Ni muda mrefu sijatuma clip yoyote katika mitandao ya kijamii kutokana na pirika pirika zangu zilivyokuwa nyingi. Lakini dhamira kubwa nilikuwa najifunza ni kitu gani hasa kinaweza kikatukwamisha na tukakipatia jawabu ili kisitukwamishe. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naendelea kujifunza kwa kina kuona ni kipi kinafaa, kipi hakifai. Lakini namshukuru Mungu tumeweza kugundua ni kitu gani kitaongeza au kitaleta katika mwili protini iliyokuwa imepotea au ilikuwa imepotea, kwa maana ilikuwepo lakini ikapotea kutokana na changamoto za kimwili, lakini kuirejesha hata kama ilikuwa haipo. Lakini haya ni mawazo ya T.R.Msigwa, si mawazo ya Marekani au ya Mwingereza au ya profesa fulani. Hapana. Kila mtu Mungu kampa utaalamu wake, akili yake, uelewa wake katika kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza katika safari ya maisha. Kwa mfano, sukari. Kuna watu wanaamini sukari haitibiki kwa kuwa kongosho limepoteza uwezo wake wa kuzalisha protini mbili muhimu, ukiita insulin na kadhalika, mimi sitaki kuingia sana huko, lakini protini mbili muhimu kwa inaruhusu damu sukari kuingia kwenye damu, na sukari ikiingia kwenye damu madhara yake mwili unapoteza uasilia, mtu anachoka, mtu anapungua, kilo zinapungua na kadhalika. Kwa hiyo wanachofanya ni kupa dawa ya kuishusha ile sukari iliyokuwa ndani ya damu. Kwa maisha yako wewe utakula dawa ya kupunguza sukari ndani ya damu. Kwa hiyo wamekuamanisha kuwa hakuna ufumbuzi. Lakini hii ni mitazamo, huwezi kupinga mitazamo ya watu, huwezi kupinga uelewa wa watu, huwezi kupinga. Unawapeleka watoto shule 20, anapasi mmoja, haimaanishi mwalimu alikuwa na hiana au ana chuki na mtoto fulani akampendelea mtoto fulani. Ni jitihada za mtu binafsi na uelewa wa mtu binafsi katika kukabiliana na kile ambacho yeye kinamfikirisha. Kwa hiyo ni jitihada zangu kuona tumefanikiwa kuweza kukamilisha hivyo. Na ninafahamu Waafrika wenzetu, kuna baadhi wa Afrika wenzetu wanaamini si kila kitu hatuwezi na hatuwezi kujitegemea, kila kitu tupate msaada kutoka nje, tusaidiwe kutoka nje, kila kitu. Kuna Watanzania wenye, tena bahati mbaya wengine wenye mamlaka, kwa wanatumia nafasi yao kufanya hivyo.